Haji Manara ametangaza dau la shilingi milioni 50 kwa msanii ambaye ataweza kutengeneza wimbo unaomhusu Zaiylissa. Yaani amsifie tu mwanamke wa Bugatti. Sasa ameweka picha za Zaiylissa kwenye peji yake ya Instagram. Alafu kuna maelezo yanayosomeka kwamba leo nakuja na ombi kwa artist wetu wa Kibongo. Nataka nitengenezewe wimbo maalum kwa ajili ya Zaiylissa. Nataka nyimbo inayomzungumzia Zai wa Buga, nyimbo ya kumsifu yeye, nyimbo yenye lahaja za kimahaba, songi la kufungia mwaka. Haijalishi ni hip hop, bongo flava, taarabu, mchiriku, rap au singeli. Ninachotaka nyimbo iwe tayari kabla ya tarehe 10 Januari 2024. Ofa yangu ni shilingi milioni 50, studio na video juu yangu, ila haki zote za nyimbo ni zangu. NB, jina la wimbo ni Zai wa Buga, msije na majina yenu ya kibiringanya. Save the date, hapa ameweka tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. So anataka wasanii wajitolee kutengeneza ngoma ya kumsifia Zaiylissa. Na ameshatoa mpaka jina la wimbo kabisa. Ofa ni milioni 50. Kwenye comments hapa amekuja Billnass ameandika, kaka nishakutumia demo, sema nimeimba collab na msanii wa Singeli katika hiyo 50 nitampa yeye tu, hana noma yule kijana. So ushaelewa hapa Billnass anamaanisha nani? Anamlenga Dulla Makabila kwamba amemtumia demo lakini kaimba na msanii wa Singeli. Msanii mwenyewe ndio hivyo Dulla Makabila. Billnass anasema kwamba hana noma kabisa. Haji kamjibu kwamba ushamalizana na Doto Magari. Okay, nimeisikiliza ila mbaya kishenzi. Unaona, it's funny kiukweli kuona hiki kinachoendelea. Zaiylissa amekuja comment ameandika, sweetheart kipenzi, ujue nina kipaji cha kuimba pia. Hebu ingiza hiyo pesa kwenye akaunti nifanye jambo chap. Haji kamwambia labda uimbe kibondei. Queen Masanja ameandika, kaka nimejikuta mistari inashuka kichwani kwangu, hata sielewi kipaji kimetoka wapi. Demo ya Zai Buga natuma wapi? So baadhi ya watu ambao ni maarufu tayari wameshaanza kuja kucomment hapa kwenye posti ya Haji, ambao anasema kwamba anataka wasanii watengeneze ngoma wakimsifia Zaiylissa, Zai wa Buga. Haji kapenda akachanganyikiwa kiasi kwamba sasa hivi yuko tayari kufanya chochote kile. Umeshaona bata za hapa na pale, wakienda Zanzibar, lakini pia wakaenda kule Ngorongoro, wameenda kuangalia wanyama na nini, na akasema kwamba amempeleka Zaiylissa akaone mapacha wake wale twiga anaoita mapacha wa Zaiylissa, kwa sababu anamuita Zai Twiga. So sasa hivi amekuja na ofa kama hii hapa ya milioni 50, wimbo wa kumsifia Zaiylissa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.